Hapa ndo nilikuwa nafagia fagia hapa naangalia, sio nianzie huku.
Yaani hapa ningechelewa kidogo tu hivi. Ufagio ungeshaenda kuuzwa huo. Steve, tabia ya wizi utaacha lini? Eh? Mtoto wa kiume mwizi, mwizi.
Yaani mimi hivi mimi nifanye kitu gani kizuri watu mpende? Fagio kulishika hivi niseme nijitolee, nisaidie ni fagio. Unaniambia ati nataka kuiba fagio, mimi ni fagio nilipeleke wapi? Nitauza shilingi ngapi hivi na atanipa hela? Yaani kama unaona mimi sasa sifai humu ndani. Ni bora niambie tu niondoke kuliko kuanza haya fagia wewe.
Sasa gia wewe, toka lini ukawa unanisaidia mimi kufagia humu ndani? Ni kwa nini lakini Steve wewe ni mwizi? Ah, mimi nimechoka, yani nimechoka kila siku mimi, kila siku mimi. Ina maana hawa majirani wote mbona wenyewe hawana matatizo, ni mimi tu ndio mwenye matatizo? Ah, nimechoka Steve jamani, sijazaa dunia. Mimi nimechoka humu ndani.
Dada,
Nitafutie kazi gani mimi huyu?
tatizo nini?
Yaani bora hata mchungaji umepita. Yaani bora hata umepita. Naomba tu mchungaji, naomba uje unisaidie.
Unasumbuliwa na nini dadangu? Tatizo ni nini? Mbona jazba? Awali ya yote naomba kwanza jazba itulie. Naomba ushushe jazba. Hebu nielezee taratibu. Tatizo ni nini? Eh?
Mchungaji mdogo wangu.
Anaumwa?
Mchungaji mdogo wangu mwizi, mdogo wangu Steve mwizi humu ndani mimi jamani, mtaa mzima huu kila nikipita nanyoshewa kidole dadake Steve yule mwizi. Mtaa mzima huu Steve mwizi.
Oh shit. Oh baba, weza kutenda miujiza. Pepo la wizi ni pepo ambalo Bwana analimudu. Hebu niitie huyo kijana niweze kuzungumza naye. Huyo ni rafiki yangu. Rafiki yangu tu mzuri.
Steve. Steve.
Miujiza. Baba, tenda miujiza yako.
Njoo baba yangu.
Naomba uweze kuonyesha naomba uweze
Steve.
Nakuja.
kutusaidia.
Ameisha yale, kuna mengine.
Tenda miujiza. Oh, kasaka shakata. Tenda miujiza baba. Tenda miujiza. Oh, kijana, habari yako?
Nipe tano nampa nani?
Ah, kijana, tatizo ni nini hasa?
Msalimie.
Mbona unaonekana hauko sawa? Jazba. Eh? Umeudhika na nini kijana? Wewe ni rafiki yangu kabisa. Shida ni nini? Hebu niambie.
Mimi nimeitwa huku nje, niambie nilichoitiwa ni nini?
Steve, kuwa mpole, naomba tumsikilize mchungaji. Kwani ukiitwa si inabidi usikilize jamani.
Awali ya yote naomba ukae tuweze kuzungumza. Kaa chini kijana. Ni amani kabisa kijana, ondoa shaka. Ni amani kabisa, naomba ukae tuzungumze. Kaa, keti chini tuongee.
Wewe najikanyage hivyo hivyo. Kanyage.
Huyu ni rafiki yangu kabisa.
Sana mchungaji.
Dada, naomba uweze kuwa pamoja na mimi nitakapokuwa naongea na kijana wetu. Nahitaji tumuombee. Awali ya yote kijana, shida ni nini mpaka unagombana na ndugu yako? Eh? Mbona wewe ni kijana unaonekana mzuri kabisa. Unafaa kabisa kuwa katika njia iliyonyooka. Ugomvi huu wa nini na ndugu zako? Naomba uweze kuwa pamoja na mimi.
Eh bwana, ongeni haraka haraka, mimi bado hapa nataka niende chooni.
Pepo mchafu muondoke kijana wetu. Kijana, naomba uwe pamoja na mimi katika maombi. Naomba uwe pamoja na mimi katika maombi, maana kuna pepo mchafu anatembelea katika akili yako. Sasa aweze kukuondokea katika akili yako, aweze kukutoka. Naomba ufumbe macho. Anti, naomba ufumbe macho tuweze kumwombea kijana. Maana hata maandiko matakatifu yanasema kwamba ukisoma ile Mithali 12:13 kuanzia aya 13 mstari wa kwanza, mwana mwenye hekima husikiliza mausia ya babaye, bali mwenye dharau husikiliza maonyo. Kwa hivyo kijana, usiwe mwenye dharau ukashindwa kusikiliza maonyo. Kuwa kijana mwema. Hakika mwili wako ni hekalu la Bwana, roho yako pia ni mali ya Bwana. Hivyo unapaswa kuwa kijana mwema. Dada, naomba uwe pamoja na mimi katika maombi, tumuombee kijana wetu. Baba, nakuomba e Mwenyezi, muumba mbingu na nchi, muumba viumbe vyote, tunakuomba kwa unyenyekevu sisi waja wako tulokusanyika hapa, utupe hekima na busara. Embu uweze kumtazama kijana wetu huyu, uweze kumbariki na kumuondoa katika njia iliyo chafu. Naomba Baba uweze kumuondoa katika matatizo haya aliyokuwepo nayo. Naomba Baba uweze kumbariki. Pepo mchafu la wizi, pepo mchafu wa mambo mabaya, pepo mchafu wa wizi aweze kumuondoka e Bwana. Naomba Baba uweze kufanya miujiza dhidi ya huyu kijana. Tenda miujiza dhidi ya huyu kijana. Na muamuru pepo mchafu amtoke. Fire! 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 Pepo mchafu akutoke kijana. Naomba Baba mwezeshe huyu kijana awe mwema katika familia hii. Ibariki familia hii. Tia mkono wako katika mambo yote haya yanayowakabili mabaya. Naomba Baba uwe pamoja na sisi. Kuanzia leo kijana awe mtu mwema. Kuanzia leo hii kijana awe mtu mwenye hekima. Amen.
Dada, naomba uweze kumkabidhi mikononi mwa Bwana kijana wetu. Naomba uweze kukumbuka kuomba kila wakati. Naomba Papa akusaidie na akuinue. Kama ulivyokuwa na imani kwamba kijana huyu anahitaji maombi, jitahidi hata atakavyoondoka umuombee kwa mara nyingine, na sio mpaka umuombee ukiwa naye. Unaweza kuketi mwenyewe hata chumbani ukaomba, lakini kubwa ya yote, naomba uweze kufika kanisani kwetu kuanzia kesho. Hivi mimi nimetoka kanisani kwa ajili ya
Usijali, usijali.
atakuwa sawa tu, usijali, atakuwa sawa tu.
Haya, amina.
Hivi mimi nimetoka kanisani kwa ajili ya jumuiya, kuandaa vijana na kwa ajili ya kusimamia kwaya, ili watu wote kesho watakapokuwa katika ibada kuu waweze kusali vizuri. Sasa itakuwa vyema na wewe kesho ukifika kanisani, na naomba ufike naye muda ule ule nilokuambia.
Karibu tena.
Sawa, asante, asante. Mbaki salama eh?
Karibu. Amina.
Asante. Nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana ndani ya nyumba. Habari, habari.
Salama mchungaji, karibu.
Asante, habari za hapa.
Salama.
Vipi kijana wetu yule, anaendeleaje?
Steve. Sasa hivi sio mbaya sana. Nahisi Mungu ni mwema.
Hakika Bwana ametenda miujiza.
Kabisa.
Hakika Bwana ameonyesha uwezo wake.
Ndiyo mchungaji.
Asante Mungu. Asante Baba.
Basi mchungaji, karibu ndani kidogo tukae. Unaenda wapi?
Sawa. Mimi sasa ni ngumu, siwezi kukaa. Siwezi kukaa, naelekea kwenda kuombea kondoo waliopotea. Kwa hiyo nikaona nipite nikusalimie mara moja. Kwa hiyo sitokaa. Labda nikirudi kutoka huko nitakaa. Ila naomba mkumbuke maombi kila wakati.
Basi ngoja nikutoe mchungaji, japokuwa umekataa kutia hata baraka ndani.
Baraka zimefika tu kwa imani. Baraka za Bwana zimefika.
Aya.
Kikubwa jitahidini sana kuwa mnakumbuka kuomba kila wakati. Mkilala kumbukeni kuomba, asubuhi pia kumbukeni kuomba.
Steve! Njoo.
Sawa. Wewe
Wema, njoo.
mchungaji za saizi?
Salama, habari yako?
Ah, salama kweli.
Kwema, wajionaje na hali?
Ah, salama.
Hakika Bwana ametenda.
Kabisa.
Kijana amestaarabika.
Steve, umetoka wapi na unakwenda wapi?
Ah, na mimi nilikuwa natokea kule kwa nani na ukiwa hapo pasika.
Unajua umeondoka nyumbani toka saa 5 asubuhi au ulikuwa umeenda kuangalia TV? Nani Steve, unapoenda nyumbani tunapokaga hela, uchukue 5,000 ukanichukulia nyama juu, afu nitakukuta. Sawa?
Pale kwenye fridge.
Ndio.
Haya.
Kijana, jitahidi sana kufika kanisani kwetu kila ifikapo Jumapili mida ya saa 2 asubuhi. Lakini usisahau kufika pia siku za Jumamosi kwa sababu kunakuwa na semina za vijana. Hakika Bwana ni mwema. Bwana atatenda miujiza dhidi yako. Wamekuja wengi wenye shida mbalimbali, lakini Bwana aliye mkuu kawatatulia matatizo yao. Wewe ni nani hasa hata asikusikilize mahitaji yako? Hakika hashindwi, hashindwi, hashindwi. Jitahidi kuna mleta kanisani, akisahau mkumbushe, kwa sababu pale ndo sehemu ya kumaliza matatizo yake yote. Wamekuja watu wenye shida mbalimbali, wagonjwa wa vichwa wametibiwa, wamekuja watu wenye matatizo, ajira hawana, tumewaombea wamepata ajira. Wamekuja mpaka watu wenye matatizo ya tumbo.
Steve, nini? Nani nini huyu?
Kikalia.
Steve ushaiba tayari, yani ushaiba mchungaji kashaiba.
Nimeiba wapi wakati kusiwa ameniagiza pale ukina nani si huyu hapa kukosa ameniagiza ukina nani sema nimeiba mimi sipendi maneno. Una uhakika unanichonganisha mbele ya mchungaji wetu.
Steve, mtaa mzima huo wanakujua wewe ni mwizi. Nani atakaye kuagiza wewe? Nani atakaye kuagiza Steve?
Yaani mimi niagizwe wote mnanikera bwana. Mimi niagizwe kukusema nimeiba mimi. Kwa Ile 5,000 nikaichukue au?
Wewe tena naomba uiache pale pale nikukute mbwa wewe. Mchungaji, tunafanyaje?
Amina.
Mchungaji, ulikuwa uendi huko.